Akizungumza na waandishi wa habari, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Leodegar Tenga amesema wamekubaliana kwa pamoja na wajumbe wa mkutano huo kupitisha katiba hiyo ya mwaka 2013. Tenga amesema mkutano huo umefanya marekebisho kwenye katiba hiyo ikiwemo kanuni ya nidhamu na marekebisho ya kanuni ya uchaguzi wa shirikisho hilo.
Leo ndio tumekaa sasa kama executive committee, tumezipitisha zile kanuni. Kwa hiyo tuna kanuni za nidhamu, code of ethics, na pia tuna marekebisho ya kanuni ya uchaguzi. Ile iliyopita ilikuwa haina hizi code of ethics, hizi ethics committee, hizi kamati za maadili.
Akizungumzia matokeo ya mechi ya jana ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo ilipoteza mechi yake ya kwanza baada ya kuchapwa bao 1-0 na timu ya Uganda The Cranes ya kutafuta nafasi ya kucheza fainali za Afrika kwa wachezaji wa ligi ya ndani, Tenga amesema amepokea matokeo hayo kwa masikitiko.
Tumesikitika, lakini mpira ndivyo ulivyo. Mpira kuna kushindwa. Kwa hiyo vijana wetu jana kusema kweli hawakucheza kiwango kile ambacho tumezoea kuwaona hapa siku za katikati.
Wakati baadhi ya wadau wa soka wameelezea maoni yao kufuatia matokeo ya mechi iliyochezwa hapo jana ambapo Stars ilipoteza mechi yake ya kwanza ambayo ilifungwa bao 1-0.
Tulikuwa na kila hali ya kuweza kuonyesha ushindi tukiwa hapa nyumbani, lakini sasa kufunga kwa hapa jana nyumbani Tanzania au Taifa Stars inaonyesha kwamba mbio sasa za kuwania kufuzu kwa mashindano ya kushiriki CHAN Afrika Kusini mwakani sasa imekuwa tena ni ndoto. Ninaamini kwamba asilimia zote 100 hatutaweza tena kuwafunga Uganda wakiwa pale nyumbani.
Timu ilikuwa inacheza ili wanataka kuonekana, si kwa kucheza mpira ili wajitume waelekee kwa South Africa. Kule tena pale kazi ndio imeisha, kwa sababu kule tukienda kwa wale jamaa tunaweza tukafungwa hata tatu. Na cha kwanza, mtu wa kwanza kabisa kumlaumu na laumu TFF, kwa sababu wao wamekaa kuangalia mapato tu ya mlangoni, sio kuangalia timu inataka ifanye nini.
Tatizo ni hali tu ya kimchezo. Hakukuwa na tatizo kubwa isipokuwa kujituma, hatukujituma. Wachezaji wetu hawakujituma kwa kweli. Hicho hakuna kocha wala hakuna forward line wala defense, ni kujituma. Kilichotakiwa pale ni kujituma.
Kutoka Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.